Crazy Rocket now available on PMBet.
Mtazamaji wa PMTV, hapa niko na Kelvin Nashon, nakwenda kuzungumza naye mawili matatu, aniambie kwanza kabisa namna ambavyo wamecheza mchezo huu wa leo, matokeo haya kwao yanawapa taswira gani? Kelvin Nashon, mambo?
Poa, vipi bwana?
Safi, mzima.
Namshukuru Mungu niko poa.
Mbona kinyonge?
Ah, kinyonge kwa sababu matokeo sio rafiki upande wetu.
Ndio. Tuambie mchezo ulikuwa na ugumu kwa kiasi gani?
Mimi naweza nikasema mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu timu zote zimejiandaa. Ni mchezo mkubwa, tunaweza tukasema katika michezo mikubwa katika ligi yetu, hata huu pia ni mchezo mkubwa. Kwa hiyo kikubwa niwapongeze Simba Sports Club kwa sababu wamepata ushindi, lakini ni makosa tu ya kibinadamu ndio yametufanya tumeadhibiwa, lakini ukiangalia 50-50 mpira ulikuwa.
Tuambie kwanza ushindani wa namba ndani ya kikosi ukoje?
Mimi naweza nikasema kuna wachezaji wengi ma professional wapo, kwa hiyo lazima yani hata kama ungekuwa wewe ndio mwenye timu au mwenye kocha, wanasema kuna msemo unasema ukinunua nyanya ya 100 ikioza unaitupa.
Au unaitupa?
Unaitupa. Lakini ukinunua nyanya ya 500 ikioza unakata palipooza afu unaendelea kuitumia.
Unaendelea kuitumia.
Yeah.
Sawa, Kelvin Nashon, dirisha la usajili hili hapa limefunguliwa na tumesikia tetesi nyingi. Kwanza kabisa tunataka kufahamu dili lako na Yanga limeishia wapi?
Mimi mwenyewe sijui hata limeishia wapi.
Kwa nini?
Naweza nikasema sijajua bado, sijapata information nzima kutoka kwa uongozi, lakini nahisi issue itakapofika, makubaliano itakapofikia, kama itakuwepo basi mtaniona natangaza.
Lakini walikufuata kweli Young Africans?
Ya issue ipo na kuna baadhi ya issue tulienda sawa, kwa hiyo ninaweza kusema siwezi kuiongelea sana, lakini kimsingi uongozi ndio unajua kila kitu, kwa nini mpaka sasa hivi niko hapa na sijatangazwa Yanga Africa. Kwa hiyo kila kitu bado kipo kwenye control, kwa hiyo itakavyokuwa naamini itajulikana mbele.
Kevin, toka huko Geita ulikuwa unahusishwa na timu hizi mbili kubwa za Kariakoo, Simba na Yanga. Unadhani kama hivi Yanga bado hawajakupa mrejesho, ikatokea labda Simba wakahitaji saini yako, wewe binafsi kama mchezaji utakuwa tayari?
Ya kikubwa naweza nikasema mimi ni mchezaji wa Singida, bado na mkataba. Kwa hiyo sina nguvu yoyote. Yaani naweza nikasema mimi
Lakini ile labda hata kwa mkopo kama tulivyosikia kwa Yanga.
sasa hiyo ni sio shida zangu, wanasema watu wa Swahili kwamba uongozi ndo kila kitu, kwa sababu mimi bado niko kwenye mkataba. Kwa hiyo mimi nasikiliza tu maagizo kutoka kwa viongozi wangu, lakini siwezi kusema nafanya maamuzi kwa sababu niko ndani ya mkataba.
Kwa sasa hivi kinachosubiriwa kwa Yanga na wewe ni majibu kutoka Yanga basi.
Bas, mimi ndo nachoamini hicho, kwa sababu
Kila kitu kingine kiko tayari kwa viongozi. Kilichobaki ni Yanga wao kusema ndio, mleteni mchezaji.
yani situation iko hivi, mimi issue sihusiki sana kwa sababu ni issue ya klabu na klabu. Kwa hiyo mimi nasikiliza tu maagizo. Ya, nafuata order.
Sawa sawa. Kevin, mimi nikushukuru na pengine ungewaambia wana Singida wategemee nini?
Haina. Waamini tu kwamba hizi ni mechi tumepoteza, tu wasitukatie tamaa, lakini waamini bado sisi tupo kwenye resi ya ubingwa. Kwa hiyo tuko pamoja, tunawapenda sana.
Shukrani sana.